Alikuwa kwa Mungu.
Ninaomba ufungue Biblia yako katika kile kitabu cha Isaya 52. Tutaanza ule mstari wa 3 hata ule mstari wa 6, na baada ya maneno hayo tutapata wakati mwingine wa kuendelea kukumbushana na kuona jinsi Bwana anavyotupenda na alivyo mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Bwana katika Isaya 52 ule mstari wa 3 hata ule mstari wa 6 inasema hivi: maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha. Maana Bwana Mungu amesema hivi, watu wangu hapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko hali ya ugeni, na Mwashuri akawaonea bila sababu. Basi sasa nafanya nini hapa, asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure, hao wanaowatawala wanapiga yowe, asema Bwana, na jina langu linatukanwa daima mchana kutwa. Kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu, kwa hiyo watajua siku ile ya kwamba mimi ndimi ninenaye, tazama ni mimi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inaonyesha wivu wa Bwana kwa ajili ya watu wake. Mahali hapa Bwana anaeleza nini kilichotokea. Anasema watu wangu hapo kwanza walishuka wakaenda Misri ili wakae huko hali ya ugeni. Walienda kwenda kukaa Misri, haijalishi ni kwa sababu gani iliyowafanya waende Misri. Yawezekana ni kwa sababu ya njaa, yawezekana ni kwa sababu nyingine yote, lakini Bwana mwenyewe anajua ya kwamba watu wake hapo kwanza walishuka ili wakae katika hali ya ugeni, lakini kilichotokea ni Waashuri wakawaonea pasipo sababu. Na Bwana anazungumza katika ule mstari wa 3, anasema watu wangu hawa walioshuka kwenda Misri hapo kwanza ili wakae hali ya ugeni kule, na Waashuri wakaonea pasipo sababu. Bwana anasema watu hao waliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bure. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana wewe ni ukawa ni mmoja kati ya watu wa Mungu, maana wale wote waliookoka Bwana anawaita ni watu wake. Na leo anataka kuambia, yawezekana ulishuka ukaenda kukaa sehemu yoyote, ukifanya shughuli yoyote, maana Wamisri walikuwa ni watu ambao ni watu wa miungu mingine, lakini wana wa Israeli waliokuwa watu wa Mungu walienda kule kwa sababu ya njaa. Haleluya! Lakini walikuwa ni watu wenye shughuli zao, kwa maana walikuwa ni watu wenye mifugo mingi, walikuwa ni wafugaji. Yawezekana na wewe ni mmoja kati ya watu ambao umekuja au umeenda sehemu yoyote hali ya ugeni. Yawezekana sehemu unaofanya biashara ni sehemu ya ugeni kabisa. Haleluya! Kule ulikoenda kufanya kazi au unapofanya kazi leo ni sehemu ya ugeni. Unaposoma, ulipojenga, wala ukupajiwa mwanzo, umejenga lakini ni sehemu ya ugeni. Lakini Bwana anajua ya kwamba wako watu wasio wazuri wameanza kufanya uharibifu, tena wanafanya uharibifu kwenye maisha yako pasipo sababu yoyote. Pasipo sababu unashangaa mambo ya kazini hayaendi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo sababu unashangaa biashara yako imekuwa ni biashara ambayo haikui. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo sababu yoyote unashangaa ya kwamba Hata unaposoma haui kama ambavyo ulitamani uwe. Yako mambo mengi sana, hata ndani ya ndoa na katika mahali popote unapopitia, kama ni mahali popote na wewe una uhakika. Maana leo ninazungumza na watu wa Bwana. Haleluya! Hata kule Misri kulikuwa na watu, walikuwepo watu wa Bwana na wengine hawakuwa wa Bwana, lakini mahali hapa tunazungumza habari ya watu wa Bwana. Bwana anasema watu wangu hapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko hali ya ugeni, lakini wako Waashuri ambao hakuwasema kama ni watu wake, akasema hawa ni Waashuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakawaonea pasipo sababu. Upo uonevu unafanyika kwenye maisha yetu. Haleluya. Zile baraka, ile mipenyo ambayo tulitegemea tuione haionekani kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine watu hawa waliokuwa wa Bwana waliomba, waliimba, walimwita Bwana, walitoka machozi, lakini Bwana alikuja kusikia. Anasema mahali fulani katika ule mstari wa 5, basi sasa ninafanya nini hapa, asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa kule. Bwana anajiuliza anafanya nini? Yaani ni kama vile anajiuliza, niko ninafanya nini? Hawa si watu wangu ambao wanaonewa, wamechukuliwa, wameuzwa bila sababu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Leo Bwana anataka kuzungumza na mtu mmoja ambaye yeye ni mtu wa Bwana hakika, anamtafuta Bwana katika roho na kweli, lakini amekuwa katika hali ya kutaabika, hali ya kuonewa, hali ya vifungo, hali ya kunyanyasika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anajiuliza leo, anafanya nini? Anafanya nini iwapo hali yake au watu wake wanakaa katika hali ya kuonewa, tena pasipo sababu wanachukuliwa kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biashara yako, kazi yako, masomo yako, ndoa yako, afya yako, hata utumishi wako umechukuliwa bure na watu hawa ambao ni wapagani wanaoamini mambo ya kishirikina na uchawi. Si kwamba wanataka chochote kwako, lakini wanafanya hivyo ili kukutaabisha, ili uweze kuamini ya kwamba Mungu wako hawezi. Lakini Bwana anasema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ninafanya nini hapa? Na anasema kabisa, jina langu linatukanwa daima mchana kutwa. Kwa wewe unavyoendelea kutaabika, kwa wewe unavyoendelea kunyanyasika, kwa wewe unavyoendelea kuwa katika hali hiyo ulionayo, Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba Bwana anafurahi, hapana. Inaonekana kumbe hata Mungu anachukizwa kwa sababu kupitia wewe jina la Bwana linatukana. Bwana Yesu asifiwe. Leo wanasema mwangalie mlokole yule ameshindwa kufanya biashara, jina la Bwana wake ndio linatukana. Angalia kijana yule, binti yule ameshindwa kuendelea na masomo. Haleluya. Lakini unaonekana ni mtu wa Bwana. Haleluya. Jambo hilo alimfurahishi Mungu. Anasema ya kwamba jina lake linatukanwa daima mchana kutwa. Yaani wakiwa macho wananyamaza, wakiwa wamelala tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakiamka tu wanaanza maneno, yule mlokole hatumuoni Mungu wake, mbona amekuwa magonjwa ndiyo yeye, shida ndiyo yeye. Haleluya. Kufilisika ndiyo yeye, kuanguka ndiyo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana anaonekana mahali hapa anajihoji, anafanya nini? Anajiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Wakati Bwana ananipa somo hili nipate kukufundisha ili uweze kujua ya kwamba Bwana afurahishwi na jinsi watu wake wanavyoishi maisha ya kunyanyaswa na kuonewa bure. Anaendelea kusema katika mstari wa 6, kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu, kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenaye, tazama ni mimi. Mahali hapa Bwana anataka watu wake walijue jina lake. Walijue kwa nini? Walijue kwa jinsi ambavyo atawaondoa wale waliowaonea, waliowanunua, haleluya, au kuwachukua bure. Maana anasema yeye hataki pesa, maana mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bure. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ni kipindi ambacho Bwana anataka kulitambulisha jina lake kwenye maisha yako, lakini kwanza ni lazima wewe mwenyewe uwe ni mtu wa Bwana, yaani ni mwaminifu kwa Mungu wako, haleluya. Lakini pia uwe ni mtu ambaye unajua ya kwamba yuko Mungu anayeweza. Leo Bwana anataka kujitambulisha jina lake. Jumapili iliyopita yuko mama mmoja nilikuwa nimeongea naye, na wala sio kawaida yake kuja kwenye mkesha. Akaniambia, mchungaji, liwalo na liwe nitakuja kwenye mkesha huo, maana ninafikiri ndio wakati wa Bwana, ni wakati wa Bwana ili nipate na mimi kufunguliwa. Haleluya. Maana ananiambia kwamba wakati mwingine akiwa amelala usiku anashangaa kuna watu wanaingia katika nyumba yake, halafu anaanza kufanya mambo yasiyoeleweka. Wakati mwingine ndani ya nyumba yake wanafanya sherehe fulani, wanaimba humo, yeye anawaona kwenye ndoto kama anauza, na baadaye wanaondoka. Haleluya. Lakini tulipotangaza maombi haya ya kwamba tunataka kila eneo ambalo upo upate kuwa na mamlaka ya kumiliki. Haleluya. Iwe ni nyumbani mwako, iwe ni kazini kwako, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye masomo, Bwana akupe kumiliki. Akasema nitafanya maombi. Na siku ya Bwana ya jana akaingia kwenye maombi haya. Alipoingia kwenye maombi akanipigia simu usiku, na bahati nzuri au mbaya nilikuwa nimebadilisha simu, kwa hiyo majina mengi sina, ninaiona namba tu. Nikaiangalia ile namba, nikasema usiku huyu ni nani ananisumbua? Na usingizi ulikuwa ni mkali sana, kwa hiyo nikachelewa chelewa kuipokea, lakini baadaye nilipoona anasumbua, anapiga mara kwa mara, nikapokea. Ndio nikajua ya kwamba kumbe ni Mkristo wa kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, nilikuwa kwenye maombi yale ya kuhakikisha kwamba tunamiliki na kutawala kila maeneo tunayoishi, maeneo tunayofanya biashara, maeneo tunafanya kazi. Na mimi mahali hapa nilikuwa katika maombi, lakini ghafla ninaona ya kwamba nimekabwa koo. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuendelea, inahitaji maombi ili niweze kufunguka. Nikafanya maombi kama muda wa dakika chache, nikamuuliza unaendeleaje? Akaniambia naendelea vizuri. Haleluya. Na mimi nikaendelea kupiga usingizi, kumbe na yeye akaendelea na maombi pia, lakini baadaye hali ikabadilika kabisa, ikabadilika, wakawa wamempeleka Mloganzila usiku ule, na ananipigia simu sasa, kesho yake ndio leo saa 6, ananiambia mimi ndo natoka hospitali, nilikuwa nimelazwa. Kwa nini? Hali iliendelea kuwa mbaya, hali iliendelea kuwa mbaya, maana baadaye adui akaendelea kuzuia lile kusudi ya kumiliki. Akaniambia lakini nitakuja. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Lakini shetani amemzuia mpaka ninakuja kwenye maombi, kwenye mkesha, shetani amemzuia kweli. Haleluya. Nikamwambia usijali mwana wa Mungu, yamkini lipo kusudi la Bwana hata huko. Wewe jiungamanishe na sisi, na sisi tutakumbuka kwenye maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana wewe uliyekuja katika siku ya leo ya mkesha. Shetani amewazuia wengi, lakini wewe uliyefika mahali hapa tayari umetangaza ushindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sije kawa umekuja hapa shetani amekuona wewe ni mwepesi wala hauna nia. Bwana Yesu asifiwe. Maana yako mawili, shetani huwaga asumbuki na watu ambao wanajua huyu hawezi kunisumbua, kwanza ni mtu wangu. Haleluya. Lakini wengine anajua ya kwamba wamekuja leo ipo shida, anajua kabisa leo ipo shida. Wengine anawazuia kabisa, maana anajua ya kwamba moto umewaka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Bwana anasema kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu, kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenaye, tazama mimi ndiye. Siku ile anayosema Bwana ndio leo. Haleluya. Ni lazima utembee kwa imani, useme siku ile ambayo Bwana anataka nilijue jina lake ndio siku ya leo. Haleluya. Adui zangu wapate kujua ya kwamba yuko Mungu anayeishi, yuko Bwana anayetawala na kumiliki mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni mtu wake. Haleluya. Ni lazima ujivunie hivyo, na wakati unaomba lazima umwambie Bwana, leo ndio siku ile ya kwamba tuliochukuliwa bure tutakombolewa bure. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungua Biblia yako katika Hesabu 23 mstari ule wa 23. Biblia inasema katika Hesabu 23 mstari wa 23, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari ya Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Bwana anataka kulitambulisha jina lake, anasema watu wangu watalijua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana mahali hapa anatangaza ya kwamba uganga, uchawi uliofanyika, haleluya, hauwezi kusimama mbele yako. Hao wachawi na waganga tunapokwenda kuomba hawataweza kusimama mbele yako. Yawezekana kuna watu wanajisifu au kuna watu wanasema ya kwamba hali aliyonayo, kuna wachawi wamemfunga, kuna waganga wamefanya mambo wanayofanya, lakini Bwana anasema hayo hayatakuwepo tena kwa watu wake, bali atakaokwenda kuhubiriwa ni mambo gani aliyoyafanya Bwana Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Bwana anapojitambulisha, Bwana anapokwenda kushuka, wivu wa Bwana unapokuwa juu ya watu wake, Bwana anajitambulisha. Hawatasema tena habari ya wewe kulogwa, hawatasema tena habari ya wewe kufanyiwa mambo ya kishirikina. Kitakachozungumzwa ya kwamba Mungu wake, haleluya, amesimama ili apate kumtetea. Ndipo jina lako, jina lake Mungu litatukuzwa. Halitatukuzwa kwa sababu nyingine yote, litatukuzwa kwa sababu wewe uliyenunuliwa bure, umekombolewa bure. Haleluya! Vifungo, mateso, hata masumbufu yameondoka kwenye maisha yako. Haleluya! Bwana hafurahishwi na hali yoyote ya kuonewa kwa watu wake. Kenda kufunguliwa katika ile Kutoka 6, Soma katika Kutoka 6 kuanzia ule mstari wa kwanza. Nitasoma, Bwana Yesu asifiwe, hata ule mstari wa 3. Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakayomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Jehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina la Jehova sikujulikana kwao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika ule mstari wa 6, waambie wana wa Israeli, mimi ni Jehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyooshwa na kwa hukumu kubwa. Nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nami mtakuwa kwangu mimi, kwa kuwa mimi Jehova Mungu wenu niwatoae mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Haleluya! Nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu niwape Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nitawapa iwe urithi wenu. Mimi ni Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Mahali hapa Bwana anaendelea kusema watu wake walitoka hapo kwanza kwenda Misri ili wakae katika hali ya ugeni, na Waashuru wakawaonea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema anakwenda kulitambulisha jina lake, na hapa anaonekana amewatokea watu wake huko Misri. Anamwambia Musa, utaona nitakavyomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Anasema kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Jehova, nami nilimtokea Ibrahimu, lakini nikamtokea Yakobo na Isaka kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina la Jehova sikujulikana. Ya kwamba leo tunapoingia katika maombi haya tunamwita Mungu kama Jehova. Haleluya! Wewe unajua ya kwamba Mungu alipomtokea Ibrahimu, alipomtokea Isaka, alipomtokea Yakobo, alikuwa anajulikana kama Mungu Mwenyezi. Lakini leo anapowatokea watu wake waliochukuliwa hali ya utumwa, walioichukuliwa na kununuliwa bure, leo anapotaka kuwakomboa anasema ya kwamba ninakuja kwenu kama Mungu Jehova. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unapohitaji kuomba maombi ya kukombolewa, ya kutolewa chini ya mikono ya wale waliokupa mizigo mizito, haleluya, ni lazima umwambie Bwana utambulike leo katikati ya adui zetu kama Mungu Jehova. Anasema kwa mkono hodari watawafukuza katika nchi yake, na anasema kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Leo tunahitaji kumwona mkono wa Bwana, mkono wa Jehova ukitutoa na kutuhakikishia kwamba wale waliotuteka wanatufukuza twende zetu, maana tuwe huru tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Anamwambia basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Jehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri.
Wamisri ndio walioonea, walienda Misri lakini wakaonea. Kila uonevu ulio juu yako ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mizigo ni uonevu wa shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana anataka kujitambulisha kwa wale wanaokuonea ya kwamba yeye ni Mungu Jehova. Kwa mkono wake hodari watawafukuza, na kwa mkono wake hodari watawapa ruhusa. Twende. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuite Jehova na mkono wake uweze kusimama, ili wale waliosimama kinyume nasi wapate kuachilia katika jina la Yesu. Anasema nami katika ule mstari wa 6 anaendelea kusema, nami nitaokoa na utumwa wao, nami nitakomboa kwa mkono ulionyooshwa na kwa hukumu kubwa. Mkono ulionyooshwa na hukumu kubwa vitakwenda kutukomboa katika jina lipitalo majina yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba sasa umeanza kukaa tayari kwa ajili ya kwenda kuomba maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko mistari michache na mingine tutakwenda kupeana wakati huu ili kuomba, ili uweze kujua ya kwamba Bwana anataka kusimama. Na wakati mwingine wako watu ambao wameenda kukaa hali ya ugeni, lakini hawakujua ya kwamba wanapotakiwa kufika mahali pale wafanye nini. Zipo kanuni za kufanya mahali popote unapoenda. Ngoja nikwambie, wakati mimi ninahamia Kinyerezi, mahali ambapo ninaishi leo, haleluya, nilimwambia Mungu, ninataka ujulikane kama Mungu wako. Ninataka wewe ndio ujulikane, jina lako kupitia mimi likajulikane. Hakuna njia nyingine Mungu anaweza kujitambulisha. Ukisoma kwenye Biblia, nyakati zote walipomtambua Mungu ni nani, alijidhihirisha kwa watu wake ili wale wasiomjua wakamjua kupitia yeye. Wakati mfalme Nebukadneza anasimamisha sanamu kubwa, anawaambia watu, itakapopigwa zumari, ngoma, filimbi, sijui vinubi, kila mtu amsujudie hiyo sanamu, aseme ya kwamba ndiye Mungu. Lakini wapo vijana Shadrach, Meshach na Abednego wakasema nao, huyo sio Mungu, yuko Mungu tunayemjua. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wakasema tupigi goti juu ya huyo Mungu wenu, maana tunamjua Mungu anayeweza kutenda zaidi ya yale ambayo mwanadamu anawaza wala yale anayofikiri. Wakakataa. Kila wakipiga mazumari, filimbi, vinubi, ngoma na kila aina mazeze, wao hawakupiga magoti. Mashtaka akaenda tena, wakafungua kabisa madirisha ili wale wambea waone kabisa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wakamshtaki na mashtaka na hukumu ikafanyika ya kwamba wanatakiwa watupe kwenye tanuru la moto wateketee, na tanuru hilo likaongezwa mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya hukumu wakawatupa wale waliokwenda kuwatupa kwanza, wakaungua, ili kuonyesha kwamba sanamu sio Mungu. Na walipokuwa kwenye moto wakaanza kushangaa ya kwamba tukuwatupa watu watatu, mbona tunaona wako watu wanne? Alafu vijana wale wanatembea kwenye moto wanaimba, nafikiri na nyimbo walikuwa wanazisikia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanaendelea kuimba wakiwa wanne, wanahojiana, wanasema ndio tuliwatupa watatu, yule wanne anaweza akawa ni mwana wa miungu. Wakaanza kuwaita Shadrach, Meshach na Abednego, hebu tokeni. Wakatoka watatu, wanne akarudi alipotoka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Aliporudi wakauliza, wakawanusa, Wanasema hata kunukia moshi hawakunukia, nguo zao hazikuguswa na moto. Yuko Mungu. Na toka siku hiyo ndipo Nebukadreza akatangaza kwenye mataifa yote majimbo 127, akasema kuanzia sasa mtapiga goti juu ya Mungu wa vijana hawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anapojitambulisha kwako, anataka watu waweze kumjua yeye kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Waliosema hautaolewa, Bwana anataka wale waliosema hautaolewa wakuone wewe umevaa shela, wakuone wewe umevaa suti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu wanakuja wanajiuliza ni kweli au si kweli, wanachungulia, wanakuja kanisani kweli, wanamkuta mchungaji anasema, je, bibi fulani unamkubali bwana fulani kuwa ndio mume wako? Anasema ndio. Wanataka Bwana anataka ajitambulishe kwako, ili wale wasioamini, wale wanaovaa vimini, wanaofikiri kwamba ndio njia ya kuolewa, waseme kweli vimini havieleweki. Maana tazama binti huyu toka alipoanza kuvaa nguo ndefu ndipo amepata mchumba wa kumwoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema ninafanya nini hapa ikiwa watu wangu wanakaa katika hali ya kuonewa, ikiwa watu wangu na wale wanaowatawala wanapiga yowe. Haleluya. Ni lazima uwepo tofauti kati ya watu wa Mungu na wasio wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni chombo cha Bwana cha sifa. Tunataka tukisema ni chombo cha Bwana sifa, kupitia sisi Bwana anatukuzwa, kupitia sisi Bwana anasifiwa. Haleluya. Lakini haitawezekana Bwana wetu jina lake kusifiwa ikiwa kupitia sisi Bwana. Ndio maana anasema mchana kutwa jina langu linatukana. Maana yake hataki kupitia wewe jina lake litukane, anataka kupitia wewe jina lake litukuzwe na lisifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waliofanya uchawi, waliofanya uganga ili ufukuzwe kazi, ili biashara yako ife, watashangaa wanapoona wateja ndio wanamiminika na foleni, wanasubiri wahudumiwe, wakati mtaa wa pili au duka la pili hakuna wateja. Mpaka mtu anajiuliza ni nini? Bwana anasema ili jina langu lipate kusifiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo tunatakiwa twende, na kila mmoja akitamani Bwana ayakomboe maisha yake ili jina la Bwana lipate kusifiwa. Haleluya. Bwana atajitukuza kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana ni rahisi kujitukuza pale anapoona umeachilia maisha yako, umeachilia maisha yako ili kutumika kwa ajili ya Bwana. Bwana anajiinua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikafika pale Kinyerezi, nikaambia Bwana, natamani wewe ndio utambulike na kupitia mimi ujulikane ya kwamba wewe ni Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anataka nikwambie hakuna maeneo ambayo katika Kinyerezi sijamuona Bwana. Nimemuona Bwana katika kila eneo. Sikiliza, mimi nimeenda Kinyerezi pale ninapoishi, hela ya kulipa ardhi nilikuwa sina. Ile ardhi niliyojenga nyumba nimekopeshwa. Haleluya. Tena aliyenipa ananiambia kabisa, wewe tafuta pole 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 pole, kwa sababu anajua sina hela. Tafuta pole pole, ukipata nakupa kama mdogo wangu, ukipata utanipa. Haleluya. Leo anazungumza na mtu ambaye ana viwanja vingi leo. Haleluya. Ana nyumba nyingi leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa sababu gani? Usiliache kusudi la Bwana ili jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili jina la Bwana litukuzwe.
Na kila ninachokifanya ninaangalia, je, hapa Bwana ametukuzwa au hapa Bwana hajatukuzwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunachotaka ni watu wa Mungu. Hata Bwana alipokuwa anawakomboa wana wa Israeli, hakuwakomboa kwa sababu nyingine yote, aliwakomboa ili dunia nzima imjue ya kwamba yeye ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili dunia nzima imjue ya kwamba yeye ndiye Mungu. Bwana anapotaka kujidhihirisha kupitia wewe, jina lake lisitukanwe, bali isifiwe na kuinuliwa, anaweza kufanya lolote. Anasema, kwa mkono wangu hodari, haleluya, nitawatoa, watawapa ruhusa. Kwa mkono wangu hodari nitamfanya Farao vitu ambavyo hajawahi kuhadithiwa. Maana Bwana alitengeneza historia mpya ambayo haijawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Maana walifika ng'ambo akasema, farasi na mpanda farasi wote wameangamia baharini. Waliimba wimbo ambao hawajui ulitoka wapi, bali Roho Mtakatifu aliushuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tamani Mungu ajisifu na kuinuliwa. Tatizo la Wakristo wengi wanasahau hilo jambo ya kwamba Mungu anasifiwa na kuinuliwa kupitia maisha yetu. Yawezekana kuhusu biashara yako, yawezekana kuhusu kazi yako, yawezekana ni kuhusu hata ubinti wako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Zamani zile walikuwa wanawaita walokole wale walioupindua ulimwengu, wamekuja na huku. Haleluya. Unatakiwa upindue historia, hata historia ya familia yenu. Haleluya, upindue kabisa. Inawezekana wamesema mambo mengi kwamba familia hii imelaaniwa, lakini wewe ni mwana wa Mungu, unazipindua laana kwa baraka, na baraka zitakufuata. Haleluya, na kukupata. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani kwenye Biblia ambaye alikuwa na moyo mgumu kama Farao? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana alitaka uwe mgumu hivyo ili aonyeshe ukuu wake na nguvu yake, ili dunia nzima wajue kwamba yeye ndiye Bwana. Haleluya. Ni wapi ambapo Bwana alitenda mambo makubwa, akakausha bahari, maji ya upande wa kushoto na upande wa kulia ukawa kama ukuta, ikatokea njia katikati ya bahari, tena nchi kavu, wakapita wana wa Mungu. Bwana anapotaka kuwakomboa wanawake, anatengeneza njia pasipokuwa na njia. Haleluya! Anajua ya kwamba njia imekosekana, lakini anatengeneza njia pasipo na njia. Usijiulize ya kwamba katika hali yangu itakuwaje. Ipo njia pale ambapo unafikiri hakuna njia, ipo njia. Haleluya! Wana wa Israeli waliangalia wakaona nyuma iko bahari, mbele anakuja Farao na majeshi yake na magari yake. Hawakujua ya kwamba iko njia katikati ya bahari ile, tena iko nchi kavu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Na mimi nataka nikwambie, njia anayokwenda kuitengeneza Mungu kwa ajili ya wewe kupita, adui yako atakapotaka kupita ataangamia. Maana ndivyo ilivyotokea kwa Misri. Haleluya! Hiyo ni njia ya wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni njia ya wateule. Bwana anapokufanyia njia katika biashara yako, kuna watu watakwenda kuiga, lakini wataangamia. Bwana Yesu asifiwe. Anapotaka kufanyia njia, iwe ni katika kazi yako, masomo yako, au katika mahusiano yako, nataka nikwambie kuna watu wataiga njia hiyo, lakini wataangamia. Watasema, mbona tumepita njia ile uliotaka uliopita wewe? Utawaambia ni kwa sababu hamkuanza na Bwana. Haleluya! Na nyinyi sio wana wa Bwana wa Mungu. Mkitaka kuipita njia hii, ni lazima nyie wenyewe muwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Ukisoma Kumbukumbu 7 mstari wa kwanza na wa pili, Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uiendeayo kumiliki, utakapoyang'oa mataifa mengi watokao mbele yako, Mhiti, Mgirigashi, Mwamori, Mkanaani, Mperizi, Mhivi, Myebusi na mataifa saba makubwa yenye nguvu kupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo waondoe kabisa, usifanye nao wala kuwahurumia wala usioane nao. Ni kwamba tunaopigana nao wana nguvu kuliko sisi. Haleluya. Ya kwamba katika hilo hatuwezi kujisifu, lakini Bwana ndiye atakayeenda kuwatoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Bwana ndiye atakayetutangulia katika hiyo nchi ambayo anakwenda kutupa. Tunazungumza kwa habari ya kitu ambacho Mungu amekupa. Haleluya. Ninataka nikwambie, wakati nafika Kinyerezi pale ninapoishi kulikuwa na nguvu kweli za giza. Wakati fulani nilipokuwa na mama mchungaji tunafanya maombi, tulikuwa tunafika nyumbani, yaani lile wingu unaliona kabisa zito. Haya maombi unajua mtu uliye kiroho ukipiga maombi unajua haya yamepenya. Unasikia? Ukipiga maombi unajua haya hata kwenye dari hapa hajavuka, haya yameanguka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ukipiga maombi unaona kabisa kuna upenyo. Na ilikuwa ikifika wakati ukifika nyumbani unaanza kusikia mgandamizo wa usingizi wa ajabu sana. Unalala katika hali ya unajua kabisa hapa leo huu sio usingizi wa kweli. Haleluya. Lakini kwa sababu Bwana alitupigania, walikuwepo mataifa ambayo yalikuwa na nguvu kuliko sisi, waliweka mamlaka pale. Haleluya. Waliweka ngome pale. Bwana Yesu asifiwe. Ilipita wakati tulikuwa tukiomba tunasikia vitu vinapaa. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanapaa mpaka mitaa mingine inatamani kuendelea kutuona tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mmoja mimi mbwa wetu walikuwa hawalali, kwa sababu kuanzia usiku, ukianza kuingia usiku ni kubweka kubweka, wachawi wanapita. Siku hizi mbwa mpaka wanaweza wakaota vitambi, hawabweki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana Bwana amekwisha kutawala mahali pale. Haleluya. Hatumsikii mbwa akibweka. Si mara ya mwisho nimesikia lini sauti yake? Maana anga wamemiliki watu wa Mungu. Kwa sababu gani? Yuko anayepigana kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uondoe kabisa, usifanye agano nao wala kuwahurumia. Bwana atawaondoa, lakini na wewe uwaondoe, usifanye agano nao. Tunapomruhusu Bwana aendelee kuwapiga, kuna watu ambao wamehamia maeneo. Huwezi kuhamia eneo alafu hauna maombi. Eneo lile lazima kwanza uvunje madhabahu za mahali pale, uteketeze, uharibu. Bwana Yesu asifiwe. Upige maombi kweli, fire kweli kweli, na baada ya hapo unapata kipindi cha kutoka kitambi kidogo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wakati inabidi ufunge na kuomba, maana Bwana anataka uwapige. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Swala ya kuwapiga wenyeji wa mji ule ni lako. Swala ya kuwapiga wale wanaosumbua biashara ni wako, maana Bwana ameshaweka mikononi mwetu. Haleluya. Ila swala kupiga ni letu. Walokole wengi hatutaki kupigana. Haleluya. Hatutaki kufunga, tunataka kula. Kuna kipindi ambacho lazima ufunge na kuomba mpaka uhakikishe mambo yako yamekamilika. Baada ya hapo wakikwambia kwa nini uombi tena, pia ninaomba nini wakati nimekwisha kumilikishwa na Bwana mwenyewe. Haleluya.
Kumbukumbu la Torati 11:24, kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu, tokea hilo jangwa la Lebanoni na tokea mto Frati mpaka bahari ya magharibi, itakuwa ndiyo mipaka yenu. Leo ninajaribu kujenga msingi wa maombi tutakaotembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ili tunapokwenda kuomba tutarudi tena huku, maana wewe uliohudhuria leo, Bwana Yesu asifiwe, utakuwa unajua nini ambacho Bwana anafanya na anafanya kwa sababu gani, na wewe unakuwa unaomba kwa sababu hizo za Bwana. Maana wakati mwingine hatupati kwa sababu tunaomba vibaya, ili tusitumie kwa tamaa zetu. Lakini mahali hapa, kwa nini tunataka Bwana atukomboe? Tunataka Bwana atuinue, tunataka Bwana atufungue, ili jina lake lipate kusifiwa, lisitukanwe tena kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wewe unapokipata kile cha Bwana, mwambie leo shetani utajua ya kwamba huyu aliyenipa ni Bwana, lazima nimtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema katika Kutoka 34 mstari wa 12, ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoendea, lisiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja vunja nguzo zao na kuyakata kata mashina yao. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake. Bwana anataka unapokaa mahali popote, hali ya ugeni popote ulipopelekwa, yawezekana kwenye biashara yako, yawezekana unapoajiriwa kazini, ni hali ya ugeni uko mahali pale, yawezekana sehemu uliyojenga nyumba yako, yawezekana sehemu unapoabudu au kuweka huduma. Bwana anataka msingi wa kwanza amekupa. Ni kweli amekupa hiyo kazi, amekupa hiyo biashara, amekupa mahali hapo ukajenga nyumba, amekupa hiyo sehemu ukasoma hiyo shule. Anataka kwanza utambue wako wenyeji wanaotawala mahali pale. Haleluya, haleluya. Kama wako wenyeji wanaotawala mahali pale, kwanza ili upate kumiliki lazima ubomoe madhabahu zao mahali pale na kuvunja vunja nguzo zao na kuyakata kata mashina yao, kitu ambacho Wakristo wengi wanahamia tu pale, lakini hawafanyi maombi yao. Wanafanya tu kazi maeneo, lakini baadaye inakuja hali isiyo ya kawaida, maana wako wenyeji ambao wanataka jina la Mungu wako litukane. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanafanya agano na wenyeji wa nchi hiyo. Unakuta kuna maeneo pale wanakuja wanafanya, kuna vitu vingine vinafanyika, na hii kitu nimeiona hata kwa hasa kina mama wanayo. Sisi wakina baba kidogo tunapona mitego. Unakuta wakikaribishwa kwanza wanaanza kupewa vitu fulani, haya jamani, karibu hichi, unakula, wanakuweka, wanakukamata. Haleluya. Mimi nataka nikwambie shetani ni mjanja sana. Haleluya. Si kwamba ninamsifu, lakini watu wake ni wajanja. Wanajua ya kwamba huyu mtu ili nimkamate lazima nimpe vitu fulani. Wewe unachukua kama zawadi tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unavichukua unavipeleka nyumbani na unajua ni zawadi. Hapana, lazima usifanye agano na wenyeji watu wale. Wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao. Haleluya. Uzinzi na miungu ni kuabudu sanamu, ni kuabudu Mungu asio kweli. Ziko njia nyingi niwaambie jinsi ya kumwabudu huyo Mungu. Na anaendelea hata kukula sadaka zao. Kuna wakati wanafanya shughuli zao na sherehe zao, sisi tunaitwa tunaenda kula. Haleluya. Kuna dada yangu mmoja aliwahi kwenda tena, sherehe hiyo ilikuwa ya mtoto wa dada yake, wa mdogo wake.
Maana ni dada zangu kwa upande wa baba yangu mkubwa. Wakaitwa, wakaenda kama ndugu. Lakini kumbe yule mtoto, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, na ile sherehe ilishakuwa imevamiwa. Lakini dada yangu mmoja akawa ameonyeshwa usiku huo ya kwamba msile chakula. Haleluya. Akawaambia na wenzake kwamba sikilizeni, Bwana amesema tufunge, msile. Ulafi, ulafi mbaya, yaani pilau inamtoa mtu roho. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu vya bure bure hivi vinaangamiza watu. Wengine wakasema hakuna. Wengine nafikiri walizi yake, wazee wa Mungu gani huyo anaweza akatuambia tufunge siku ya harusi? Haleluya. Yeye aliyesikia neno la Bwana akafunga siku hiyo hakula. Haleluya. Wale wakabugia, wakala, wakashiba. Wakati ule wa semina ya Nabii Aston Adam Mbaya, na dada yangu alikuwepo mahali hapa. Aston akasema kuna watu fulani walienda kwenye harusi wiki mbili zilizopita, ninaomba mpite. Nikashangaa ndugu zangu hao. Bwana Yesu asifiwe. Akasema vyakula mlivyokula sio. Haleluya. Na mtego umeandaliwa, mtapata ajali, mtakufa mtu mmoja mmoja. Lazima ifanyike maombi. Haleluya. Haleluya. Na itolewe sadaka kwa ajili ya ukombozi. Nataka nikwambie, haleluya, walikuja wakaomba na wakatoa sadaka na wakakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima uwe makini, tusipende vitu vya dezo, tusipende vitu vya shetani. Ni mjanja, anajua ya kwamba atakutega katika eneo gani. Na mimi nataka nikwambie, nimekuja kugundua wachawi ni watu wema sana. Yaani ukikutana mtaani, mpaka ukiambiwa mchawi unaweza kukataa. Ni watu wazuri, watu wenye upendo. Yaani huwezi kuwashtukia ukiambiwa hivi ya kwamba yule ndio anayekuloga. Hapana, hapana. Yaani Mungu akikuonyesha, wanasema hapana, hapana, sio bwana, yule ndiye. Wanaonyesha upendo wa ajabu, lakini huo upendo, kuna mama mmoja yeye alikuwa anaona maboga tu, maboga tu yanaota vizuri, yanastawi vizuri, akayapenda. Wakampelekea maboga, akapiga maboga. Haleluya. Baadaye na yeye siku moja akasema, jamani, ile mbegu ya maboga mnaonipa naipenda, naomba na mimi. Baada ya muda usiku akamjia, mavuno tayari amefunga maboga, wakamwambia sikiliza, tunataka sadaka. Sadaka gani? Haya maboga unayokula na kupanda, sisi tunayatolea sadaka. Tumetoa watoto wetu, na ndio maana unaona hivi. Ameshajikonekti na maagano ya wenyeji wa eneo lile. Haleluya. Mambo ya kukimbia kimbia kwa jirani kuomba chumvi, utadaiwa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine umeshalipa wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo yanaenda ndivyo sivyo, kumbe ni malipo ya chumvi tu ulioenda kuomba kwa jirani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usifanye agano na wenyeji wa nchi hiyo uendeayo. Kuwa makini, tumetegwa kila kona. Biblia inasema nafsi zetu zimetegwa kama ndege. Unajua ndege yeye ukimtega, na tulivyo wajanja tunaweka mchele pale 1 2 3 4, alafu kwenye mtego tunaweka mwingi. Yeye akija anaenda 1, ana 2, 3, 4, anachukulia pale, anasema hii ndogo ndogo sitaki, naenda kubwa kabisa. Lakini yeye anaona, wewe unaweza ukaona ni kitu chema, lakini kumbe kuna mtego. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwa makini na wenyeji, kataa, usipende ofa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usipende vyadezo kwa uzima azima kama una mwambie Bwana, utakaponipa nitatembea nawe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kusoma ujumbe wa neno kutoka katika kile kitabu cha Hesabu 33 mstari wa 55. Hesabu 33 mstari wa 55. Lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakaowasaza watakuwa sindano machoni mwenu, kama miiba ubavuni mwenu, nao watawasumbua katika nchi hiyo ambayo mwakaa. Leo kuna watu wanasumbuliwa kwenye biashara zao kwa sababu hawakutaka kuwafukuza wenyeji. Haleluya! Kuzivunja madhabahu zao. Bwana Yesu asifiwe. Kuzibomoa madhabahu zao, kuvunja vunja mashina yao. Hatukutaka, tunataka tu tukae pale tuendelee kula mema nchi. Kuna wenyeji, haleluya, ambao hawataki mambo yako yaende kama unavyotaka wewe. Bwana anasema, lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo watakaosaza watakuwa sindano machoni. Kuna wakati lazima uombe mpaka anga na ardhi, yani mbingu iliyo juu na ardhi kutambue ya kwamba kuna mtoto wa Mungu hapa. Ukimchokoza tu, haleluya, hizo vita vyake ni hatari. Yani kuna watu hawaguswagi na wachawi, sio kwa sababu yote, wanajua siku ukiwagusa jamaa kesho yake linafunga, litapiga vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unajulikana ni mzembe, unachokozwa, alafu kwa sababu unataka kula kuja Januari mpaka Disemba ufungi wala uombi, wewe wataendelea kukufunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema kama mtaki kuwafukuza hawa watu, watakuwa sindano machoni mwenu, na kwenye mbavu zenu watakuwa kama miiba. Na anasema kabisa, nao watawasumbua katika hii nchi. Wanatusumbua, wanasumbua kwenye biashara watu hawa, wanasumbua makazini watu hawa, wanasumbua hata kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Hata tunaposoma mahali popote wanafanya usumbufu, maana ni sisi tuliowasaza, tumewaacha. Hata tukipiga tupigi kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Bwana anataka tusimame tupigane vita kiume. Haleluya. Yoshua 23:13, neno la Bwana linasema, jueni hakika ya kuwa Bwana Mungu wenu hata wafukuza tena mataifa haya toke mbele ya macho yenu, bali watakuwa mtego kwenu na tanzi na mjeledi mabavuni mwenu na miiba machoni mwenu, hata mtakapoangamia na kutoka katika nchi njema ambayo Bwana Mungu wenu amewapa. Unaweza ukashangaa, umepewa kazi nzuri, umepewa biashara nzuri, umefanya akili nzuri, masomo mazuri, umepewa mke mzuri, mume mzuri, lakini kwa sababu kusimama kwa ajili ya kuwafukuza wenyeji, mambo yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Shetani anageuza kile alichokupa Mungu kinakuwa ni msiba. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ninatamani mtu mmoja aliye mahali hapa apate kusimama tunapotaka kuingia katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na praise, naomba mtupe wimbo mzuri ili tuingie katika maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya,
Kanisa, tusimame tena tukamwabudu Bwana.
haleluya. Ninaomba nitoe maelezo machache nitakaposema amina, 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 kama tutakuwa tunaomba maombi yote.
Hapo